Tujifunze rais mteule kwa lugha ya ishara ni vipi? Kwa sababu tunajua rais, rais. Na kama tujuavyo sasa hivi tuna rais na tuna rais mteule.
Tuna rais, rais mteule.
Kwa hivyo tuna rais, na tunaposema Rais Uhuru Kenyatta tunamtambua kama Rais Uhuru. Rais Uhuru. Rais Uhuru. Haya, rais mteule. Rais mteule. Rais mteule.
Tukiongezea na Ruto,
Tukisema ndiye William Ruto, jina lake la ishara ndo hivi.
pua yani.
Alafu tuna naibu rais mteule Rigathi. Naibu rais mteule Rigathi.
Rais mteule ni pua na naibu wake ishara ya meno.
Unatoa meno nje, unatoa meno nje, unafanya hivi. Rigathi.
Naam, shukran sana. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada, ama tutakuendelea.
Haya. Hata. Leo nimekuja nikisema wacha tujifunze, kwa sababu unajua unaweza dhani kwamba ishara ya rais na rais mteule ni sawa, lakini sio sawa kama jinsi ambavyo tumeona ni rais na rais mteule.
Na kama sijakosea, kama mimi ni mwanafunzi mzuri, siku za nyuma ule kutufunza ile ishara ya upigaji kura, nadhani ndio hiyo, sio rais mteule alichaguliwa ni kwa kupiga kura.
Ndio hivyo. Alichaguliwa kwa kupiga kura kabisa. Atakapoapishwa awe rais kamili, basi tutasema Rais William Ruto.
Atabakia tu rais. Nilikuwa nikirevise wakati ule huko darasani.
Sawa kabisa.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Iwapo Mwenyezi Mungu ataridhia, basi inshallah tukutane wiki ijayo. Mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Assalamu alaikum.
Asante sana kwa muda wako. Tukutane wiki ijayo majaliwa. Imekuwa fahari yetu kukuletea Darubini. Jina langu ni Beatrice Gatonye Ngetich. Usiku mwema.